Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, waliimba wasanii wengi sana kuhusiana na mapenzi. Aliimba Harmonize kuhusiana na mapenzi, aliimba Diamond na wasanii wengi sana Tanzania waliimba kuhusiana na mapenzi. Lakini pia sio Tanzania tu, dunia nzima wasanii wengi wanaimba kuhusiana na mapenzi. Bwana Harmonize katika mstari fulani katika ngoma ambayo aliimba na Kill inasema kwamba mapenzi asili yake ni upofu. Ndio maana wakati mwingine mtu haoni sehemu ambayo anapendwa kwa dhati, anaona sehemu nyingine ambayo hapendwi kabisa, kwa sababu asili ya mapenzi ni upofu. Ndio kitu ambacho alikiimba Harmonize katika ngoma yake ile. Lakini bwana, mapenzi yana siri kubwa. Kwa wale ambao wamejihusisha katika mapenzi wanafahamu kwamba ukimpenda mtu kweli kweli unaweza kufanya chochote kile ili mradi tu uweze kumfurahisha na kuwa naye siku zote, kwa maana kwamba wanahofia kumpoteza mtu huyo na vitu kama hizo. Lakini pia katika mapenzi huwa hupeana zawadi mbalimbali. Ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinajenga mapenzi na mapenzi hayo kuweza kudumu na vitu kama hizo. Lakini baadaye mtu huyo ambaye alikuwa anatoa kila kitu kwa mpenzi wake anapoachwa, basi hulia sana ndani ya moyo wake. Huenda machozi msiyaone, lakini matendo na tabia yake vikaonyesha kabisa huyu ni mtu mwenye mawazo makubwa, na kisa kikiwa ni mapenzi. Bwana RayVvanny Boy pamoja na Paula Kajala, wao wana mapenzi ya kweli kama jinsi ambavyo wanaonyesha kwa mashabiki zao kwamba wanapendana na hawawezi kuachana leo wala kesho. Ndio kitu ambacho kinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na mapenzi ya hawa watu wawili, Paula pamoja na RayVvanny Boy. Karibu tena Zedee Media, kama bado huja subscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Baada ya kufanya hivyo, na hapo utakuwa umetisha ile kinomanoma, yani utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana, mapenzi yana siri kubwa kama jinsi ambavyo nilivyokuambia. Ndio maana wengine wanaimba wanasema kwamba asili yake ni upofu na vitu kama hizo. Simaanishi kwamba kwa Paula pamoja na Rayvanny wanadanganyana, hapana. Lakini hicho ni kitu ambacho kimeimbwa na baadhi ya wasanii, pia Harmonize akiwa ni moja kati ya wasanii hao ambao waliweza kuimba hizo nyimbo za kuhusu mapenzi. Na Rayvanny pia ni moja kati ya wasanii ambao wanaimba sana hizo nyimbo, ambapo juzi kati aliweza kuimba nyimbo kwa ajili ya mpenzi wake, mpenzi ambaye anampenda, Paula mtoto wa Kajala, ambapo aliimba na kuambia wale wote ambao hawataki mahusiano yao yaendelee na kusema kwamba wanaweweseka, hawana la kufanya kwa sababu hawapendi mahusiano yetu, basi hao wanaweweseka. Ni kitu ambacho RayVvanny Boy alikiimba katika ile ngoma. Pia ndani ya video akionekana mrembo ambaye ni Paula, na mwisho mwisho katika ile video anasema I love you baba. Ni kitu ambacho kiliweza kutrend sana kunako mitandao ya kijamii na wengi kushuhudia kwamba RayVvanny Boy kweli amezama kwa mtoto huyu wa Kajala, kwa sababu anaonyesha hisia zote kwa mrembo huyo, lakini pia anaonyesha dalili zote za kumpenda sana mrembo huyo. Na pia RayVvanny Boy ameahidi kutoa gari kwa ajili ya mrembo huyo ambaye ni Paula, akasema kwamba zawadi ambayo atapatia mrembo wake huyo Paula ni zawadi ya gari ambayo hivi karibuni atamnunulia gari hiyo ya kifahari ili kuweza kumpatia mrembo huyo kwa sababu anampenda na anamthamini na vitu kama hizo. RayVvanny Boy anasema kwamba ana uwezo wa kufanya kila kitu kwa ajili ya mrembo huyo, na pia ana uwezo wa kufanya vyovyote vile kwa ajili ya mpenzi wake huyo kwa sababu anampenda na kumthamini, na pia kwa sababu ameamua kuyaweka mahusiano yake wazi, basi ataonyesha Watanzania kwamba ni kweli kuna mapenzi katika hii dunia, kwa sababu wengi wanasema bwana, siku hizi hamna mapenzi, mapenzi ni pesa na vitu kama hizo. Lakini kwa RayVvanny Boy anasema kwamba ataonyesha Watanzania kwamba mapenzi bwana yapo, ukiyahitaji tu unaweza kutumia njia hii na hii kuweza kuyapata, kwa maana kwamba ukipenda mtu kwa dhati, basi hapo umepata mapenzi na pia unapanda kitu kizuri sana, kwa maana kwamba yule ambaye unampenda kwa dhati lazima naye akupende kwa dhati. Lakini kama hujampenda kwa dhati, usitegemee kupata mapenzi mazuri, na lazima baadaye useme tu kwamba hamna mapenzi katika hii dunia. Lakini bwana, mapenzi yapo tena yapo ile kinomanoma. Kwa hiyo RayVvanny Boy Anaahidi kumnunulia gari mpenzi wake hivi karibuni ambaye ni Paula, na pia ni kitu ambacho kimefurahisha mashabiki walio wengi sana na kila mtu kuweza kuzungumza. Kuna wengine kuweza kumpongeza sana Vanny Boy na kusema kwamba kama kweli unampenda huyu mtoto wa Kajala basi usije kumchezea, kwa sababu kama siku ukimchezea na kumwacha utamsababishia matatizo makubwa sana mama yake mzazi ambaye ni Kajala, kwa sababu tunafahamu Kajala pamoja na P-Funk Majani ndio ambao waliweza kumpata mtoto huyo wa kike. Kwa hivyo kama Vanny Boy akifanya mambo ya ajabu kuweza kumwachisha huyu mtoto mambo yake mengine, alafu mwisho wa siku amwache, ni kitu ambacho kitamwathiri sana mama yake mzazi ambaye ni Kajala, kwa sababu Kajala aliaminiwa sana na P-Funk Majani, ndio maana akakabidhiwa mtoto wake aweze kumlea na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Lakini pia baadhi ya komenti za wadau wanasema kwamba Vanny Boy alisema kwamba atampeleka shule huyu mtoto, lakini bora ampeleke shule kabla ya kumuoa. Lakini wengi wanasema kwamba kama akienda shule huyu mtoto basi huenda akawa mbali na Vanny Boy, na hapo ndipo ukawa ni mwanzo wa mapenzi yao kuweza kufifia na vitu kama hizo. Lakini pia mashabiki wengine wao kwa upande wao wanasema kwamba kama Vanny Boy akimuoa huyu mtoto hawezi kumpeleka shule kwa sababu atakuwa tayari ni mke wake, hawezi kukubali kukaa mbali na mke wake wa ndoa ambaye amemweka ndani na vitu kama hizo. Na tukiangalia kwamba ndoa ni kitu ambacho kinawaunganisha watu kwa pamoja. Kwa hivyo kama akimuoa ndo ampeleke shule, hiyo haiwezi kuwa ni nzuri kwa sababu hawezi kudumu naye na vitu kama hizo. Lakini pia hawezi kuvumilia, lakini pia hawezi kumpeleka mke wake shule ikiwa tayari amemzoea na wako pamoja na vitu kama hizo. Wapo ambao wanafanya hivyo, kuoa na kuwapeleka watoto wao shule, lakini pia baadaye huleta shida kwa upande wao, kwa sababu unakuta mtu kule shule au chuo anakutana na vishawishi vingi, mara amepata mtu mwingine huko, mambo yanakuwa ni mengi na mambo yanakuwa ni makubwa sana kwa mtu ambaye aliwekeza vitu vingi kwa mtu ambaye alimpenda mtu na kumthamini, alafu mwisho siku anakuta alimpeleka mwanamke shule, mwisho siku mwanamke huko shule ampate mtu mwingine, kitu ambacho kinaathiri sana katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hivyo shabiki mzuri sana ambao unafuatilia mahusiano hayo, unaweza kupima hapa kwamba akimpeleka shule kwa sasa hivi kabla hajamuoa pia sio mbaya, ijapokuwa wakiwa mbali kwa muda mrefu kuna uaminifu ambao hautakuwepo, kwa sababu ukiangalia Paula ni mrembo, lakini pia Vanny Boy ni maarufu, kwa hivyo ushawishi upo tu. Lakini pia akimuoa ndo ampeleke shule, huenda ikawa ni uongo, kwa sababu hawezi kumuoa mke wake alafu eti ampeleke shule wakati tayari ni mke wake. Pia kuna vishawishi vingi sana huko shuleni. Lakini pia wengine wanasema kwamba bora asome zile shule ambazo huwa anaenda na kurudi, na maanisha kwamba ni chuo ambacho anasomea labda ni karibu, anaenda na kurudi na kukutana na mpenzi wake, ili wazidi kujenga mapenzi yao yawe ni mengi na makubwa, ile kinomanoma, ili Vanny Boy athibitishe kwa Tanzania kitu ambacho likizungumza kwamba ataonyesha Watanzania jinsi gani ambavyo mapenzi yalipo, na kusema kwamba mapenzi yapo bwana, kuna watu wanapendana huko duniani, sio kweli kwamba mapenzi hamna na vitu kama hizo. Kwa hivyo ndo story ambayo imezidi kutrend kunako mitandao ya kijamii na kila mtu kuzidi kuizungumzia story hiyo hapo. Bila shaka una maoni mengi sana katika hilo, lakini kudondosha oni moja tu, nikimaanisha kudondosha comment yako moja tu hapo chini kwenye uwanja wa comment, utakomentisha ile kinomanoma, na nitakuwa na shukuru sana kwa mtazamaji wa Zedee Media kupitia maoni yako na pia kuyafanyia kazi. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.